Ndivyo hali ilivyo katika eneo la Natuoli huko Naivasha, kaunti ya Nakuru. Akina mama, wazee, wadogo kwa wakubwa, kwa sasa wasijue hatima yao, kwani hawana makao.
Hatuna chochote, tuko tu barabarani, ndio tuko na watoto wanalia hapa, wengine sijui mahali wako.
Mtoto ni wa wiki moja ndio huyu niko naye hapa barabara. Mzee wameenda naye, nyumba wamebomoa, kila kitu walibeba, hata kitu ya kuvalisha mtoto hakuna saa hii.
Hii ni baada ya askari wapatao 300 kuvamia eneo hilo siku ya Jumatano na kuanza kuwafurusha kabla ya kuteketeza nyumba na mali nyingine kwa madai kuwa wanaishi katika eneo hilo kinyume cha sheria.
Natuoli ni shamba yetu, tumeuza ng'ombe yote kwa boma, manyumba tumechomewa na kuna wahalifu wanatunyang'anya mashamba yetu.
Kwa zaidi ya mwongo mmoja, ardhi hii iliyokuwa ya shirika la ADC imekuwa ikipiganiwa na koo mbili za jamii ya Kimasai. Ukoo mmoja ukidai kuwa eneo hilo ni la kijamii, huku wa pili ukishikilia kuwa walinunua ardhi hii kutoka kwa shirika hilo la ADC takriban miaka 10 iliyopita.
Lakini tumekuwa kama wakimbizi licha ya kuwa tumetoa pesa zetu ili tuweze kununua shamba hilo.
Na mpaka hata saa hii watoto wetu wengine waendi shule, alafu wengine watu wachache wanakuja kufaidika kwa shamba ambayo sio lao.
Askari hao wanasemekana kukiuka agizo la mahakama la kutowafurusha waathiriwa. Hata hivyo, walinda usalama hao wanadai kuwa wana kibali cha mahakama cha kuwafurusha watu hao na kutoa ulinzi ili ardhi hiyo igawanywe kwa ukoo wa pili.
Where did they subdivide the land such that they wanted the surveyors to go and beacon the land?
Kwa sasa hali ya taharuki inazidi kutanda, kwani polisi wamemkamata mhubiri mmoja aliyekuwa mwenyeji wa baadhi ya waathiriwa hao.
Tunajaribu kukimbilia kanisa la Mungu, wanakuja wanatutoa.
Patrick Igunza, Nipashe Wikendi.